Rais amekuwa akisisitiza kuwa haki kwa wananchi wote. Amesisitiza vile vile tuamini kuwa msingi wa kuishi kwa amani na utangamano kama taifa, haki lazima itawale. Imani na uchaguzi katika mambo ya dini pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo. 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 Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo.
Kwa kauli hii ya Waziri Dotto Biteko, Mbarikiwa anatakiwa awe nje mara moja, kwa sababu kwa kauli hii ina maana kuna kikundi fulani cha wahuni ambao wamehusika kumfunga Mbarikiwa, lakini sio rais wala sio jamhuri wala sio serikali, ni wahuni tu fulani, kwa sababu waziri ni msemaji wa serikali, na kwa kauli ya msemaji wa serikali manake aliyehusika kumfunga Mbarikiwa sio jamhuri, ni wahuni tu fulani wako hapa katikati. Sasa waziri, tusaidie, toa tamko, Mbarikiwa awe nje, tusaidie tumalizie hapo. Somesha mwaga ugali, mwaga na mboga, malizia tu hapo kumwaga na mboga. Toa tu tamko kwamba bwana Mbarikiwa alifungwa na wahuni fulani, sio jamhuri, na sisi kama jamhuri tunaongea atolewe nje na kanisa lake waendelee kuabudu na wapewe usajili mara moja, ndio haki yake ya kikatiba. Lakini wahuni waliomfunga si hata hatuwajui. Mwaga na mboga, malizia tu ili tujue kwamba kuna wahuni fulani walihusika kumfunga Mbarikiwa, wala sio jamhuri na wala sio serikali wala rais hajui wala wizara ya mambo ya ndani haijui. Malizia mwaga na mboga, waziri. Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Leo nimeshangazwa kidogo na kauli hii ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ndugu Dotto Biteko aliyekuwa anaelezea kuhusu mambo ya uhuru wa kuabudu na uchaguzi wa watu kuwa na uwezo wa kuchagua imani au dini wanayotaka na serikali kuto kuingilia uchaguzi huo ambao mtu mwenyewe atachagua kwa kuwa ni haki yake ya kikatiba sawa na ibara ya 19 kifungu cha kwanza na kifungu cha pili. Sasa mimi nakuwa najiuliza sana maswali kwamba aina hii ya uhuru wa kuabudu ni uhuru unaokuwa unachagua watu au ni uhuru unaokuwa unatolewa kwa Watanzania wote? Na mimi nadhani kuna mambo tungefika mahali tuwe serious. Mambo ya Mungu tungeacha kuingiza siasa, kwa sababu leo hii tunaongea hayo akiwa tayari Mbarikiwa yuko gerezani kwa sababu ya kile ambacho mlikiita ni jamhuri, kwa sababu ile mshtaki ni jamhuri, ya kile ambacho mlikiita anaendesha taasisi bila kusajili. Na wakati huu tunaongea tayari kanisa la Kikosi Kazi lishafungwa, watu walishabebwa na defender kupelekwa kituo cha polisi tayari kwa kuandika maelezo, kwa sababu tuliandika maelezo Pale Central Police Mbeya tuliandika maelezo na kupigwa picha, kubebwa fingerprint kama majambazi. Tulichukua zile fingerprint za majambazi kabisa. Na yule OCD wa pale Mbeya alikuwa anaongea kabisa, chukua hizo fingerprint, pelekeni criminal kabisa, mkahifadhi hizo fingerprint. Hawa hata wakiwa wanahitaji ajira serikalini wasipate, kwa sababu ni majambazi kabisa hawa. Leo hii unatokea waziri unasema uhuru wa mtu kuabudu ni wa kikatiba. Mheshimiwa Rais amesema tulinde uhuru wa kuabudu. Mimi niwaambie watu wa Mungu, tungefika mahali tuache siasa. Kwenye mambo ya Mungu tungeacha siasa. Kwa sababu leo hii wako watu wamerudi kwenye ulevi, wamerudi kwenye bangi kwa sababu ya haya mnayofanya. Wako watu wamerudi kwenye maisha ya kukaba watu kwa sababu tu wameona kanisa la Kikosi Kazi cha Injili mnaliandama, mnalifungia, mnafanya matukio, matukio, matukio. Mnasimama kwenye majukwaa na kusema kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza tulinde uhuru wa kuabudu. Mheshimiwa Rais, mimi nawaambia watu wa Mungu, kuna wakati tungetakiwa tuwe serious, hasa na mambo ya Mungu. Tungetakiwa tuwe serious sana. Tanzania imeonekana kuwa ni nchi ambayo mambo mengi inayaongea kisiasa. Kwa hiyo inaongea kingine, inaishi kingine. Lakini mimi nadhani siasa ingekuwa na mipaka, tungefika kwenye mambo ya Mungu, mambo ya imani, mambo ya kuabudu, mambo ya mamlaka inayobadili maisha ya watu, inayoponya miili ya watu, mamlaka iliyotupa pumzi na uhai. Tungefika hilo eneo wapendwa, tungeacha mizaa na Mungu, tungeacha mizaa ya kuwa tunaongea kingine, alafu tungeuliza maswali leo. Zile defender na yale makarandinga pale kanisani yalitumwa na nani? Kwa sababu moja kati ya kauli ambayo wale polisi walikuwa wanaongea ni kwamba sisi tumeagizwa, sisi tunatekeleza maagizo. Yalitumwa na nani? Mnaweza mkaniambia kwamba kulingana na ibara ya 19 ya katiba, kila mtu anatakiwa aabudu bila kuvunja sheria za nchi, ibara ya 19 ya katiba. Je, ni sheria gani ya nchi ambayo Kikosi Kazi cha Injili au mchungaji Mbarikiwa aliivunja? Msajili alikuja kuomba kwenye ofisi ya msajili. Huyo ndugu yenu Emmanuel Kihampa anaweza akaelezea kwamba yeye kwa nini alikataa huo usajili. Na baada ya kukataliwa usajili, Mbarikiwa alikata rufaa kwenye ofisi ya waziri wa mambo ya ndani, lakini bado ilikuwa ni rufaa ambayo haikuchukuliwa hatua yoyote. Leo hii waziri unakuja kusimama kwenye jukwaa ukiongea kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza uhuru wa kuabudu, Mheshimiwa Rais amesisitiza ili kuwe na amani katika nchi ni lazima kuwe na haki. Hivi jamani, mi labda naishi Tanzania nyingine, kuna haki ndani ya hii Tanzania kweli? Sijajua maana ya haki labda ni nini, au haki inachagua watu. Mimi hapa nilipo nimenyimwa haki yangu ya msingi ya kuabudu sawa na vile ambavyo mimi naamini, nimenyimwa hiyo haki. Hata nikitaja Mungu nataja nikiwa najificha, nataja nikiwa sina uhuru. Hiyo haki tayari nimenyimwa. Kuna haki gani ndani ya nchi? Hizo ni haki zinazochagua watu wa kuwapa. Mbona mi sielewi? Mi sielewi, yani sielewi. Ni haki zinazochagua watu wa kuwapa au kuna haki gani? Tuongee mangapi ndani ya nchi? Tuongee mangapi? Haya, tuacha yote. Kwa kauli hii ya Waziri Dotto Biteko, Mbarikiwa anatakiwa awe nje mara moja, kwa sababu kwa kauli hii ina maana kuna kikundi fulani cha wahuni ambao wamehusika kumfunga Mbarikiwa, lakini sio rais wala sio jamhuri wala sio serikali, ni wahuni tu fulani, kwa sababu waziri ni msemaji wa serikali.
Na kwa kauli ya msemaji wa serikali, manake aliyehusika kumfunga Mbarikiwa sio jamhuri, ni wauni tu fulani wako hapa katikati. Sasa waziri, tusaidie, toa tamko Mbarikiwa awe nje, tusaidie tumalizie hapo. Sasa umeshamwaga ugali, mwaga na mboga, malizia tu hapo kumwaga na mboga. Toa tu tamko kwamba bwana Mbarikiwa alifungwa na wahuni fulani, sio jamhuri, na sisi kama jamhuri tunaongea atolewe nje na kanisa lake waendelee kuabudu na wapewe usajili mara moja, ndio haki yake ya kikatiba. Lakini wahuni waliomfunga si hata hatuwajui. Mwaga na mboga, malizia tu ili tujue kwamba kuna wahuni fulani walihusika kumfunga Mbarikiwa, wala sio jamhuri na wala sio serikali, wala rais hajui, wala wizara ya mambo ya ndani haijui. Malizia mwaga na mboga, waziri. Mwaga tu na mboga ili Mbarikiwa awe nje, kwa sababu inaonyesha wazi kuna kikundi fulani cha watu ambao wamehusika. Vinginevyo serikali mnaongea kauli ambazo mnajitaki wenyewe, mnaongea kauli ambazo zinafarakana na kauli zenu wenyewe. Mnaongea kauli kwamba kuna uhuru wa kuabudu, lakini kumbe hakuna uhuru wa kuabudu. Ni kauli ambazo za kinafiki. Yaani kama Mbarikiwa hatakuwa nje kwa kauli hii ya Waziri Dotto Biteko, kama Mbarikiwa hatakuwa nje, basi waziri malizia kumwaga na mboga, au kama umemwaga mboga malizia kumwaga na ugali. Vinginevyo tutakuwa tuna viongozi wanaoongea kauli za kujikomba kwa raia. Sasa anaweza kusema sasa unaongea kauli gani hizo, unaitukana serikali? Pote lea pote. Ila mimi ninachosema, kama tukiwa tunaongea kauli kwamba kuna uhuru wa kuabudu, halafu watu wanaoabudu tunawakamata na kuwazomba na defender, hizo ni kauli za kujikomba kwa raia ili muonekane wema, lakini hamwezi mkawa wema kwa kauli za kujikomba. Mithali ya 29 mstari wa 2. Wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mimi sijajua sana ninyi mnaotawala sasa ni wenye haki au waovu, lakini maandiko yanachosema wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kama kweli kauli hiyo uliyoongea waziri umemaanisha, basi malizia tu kuongea kwamba Mbarikiwa alifungwa kwa kuonewa na aachiwe mara moja. Lakini vinginevyo maandiko haya mwovu atawalapo watu ugua yatatimia maishani mwenu. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.